Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Mkumbo, wajumbe wote na wafanyabiashara wenzangu, Jamhuri ya Muungano.
Kazi.
Kama mnavyojua, naitwa Dr. Judith Mhina Sipendi. Mimi ni visionary na founder wa PMM Group of Companies. Kwa hiyo kwenye vision niko vizuri. Kampuni yangu ya kwanza Macjuro Investment ambayo imedeal na logistics sasa ina miaka 34, inatoa quality services. Ya pili ina miaka 24, PMM Estate ambayo imekuja kuchukua jina la group na kampuni zingine 11 legally registered, and we have a vision for 200 years. Yes, as a company. I am a veterinary surgeon by profession. Nimesoma Urusi 1980 baada ya kumaliza jeshi 1979. I'm a sergeant in actual fact.
Hongera sana.
With the sergeant number. Ni kwa jeshini wakati wa vita ya Idi Amin.
All right.
Stand by 100%. Na imenisaidia katika maisha. Baadaye nikaenda kusoma Urusi 7 years. Nikafanya kazi kidogo Sweden, nikafanya kazi CRDB for 5 years na nikaamua kuingia kwenye biashara baada ya kugain experience kwa miaka 5. Kwa hiyo nimekaa Ulaya kwenye regime mbalimbali wakati wa Brezhnev, Gorbachev, Chernenko, then nikaishia na Gorbachev. Na nimesafiri dunia nzima.
Mkasambaratika naye.
Nikasambaratika naye during perestroika.
Yeah.
Kwa hiyo nimesoma ni Tanzania, nimesoma vizuri. Nikaenda Ulaya kuangalia watu wengine wanaishi namna gani na kwa nini wameendelea. Kwa hiyo nilivyokuwa nasoma pia nilikuwa nafanya uchunguzi, kwa nini Tanzania hatukuendelea na wale wameendelea. Nikapata majibu yangu kwa sababu nilikuwa nasoma kwenye nchi za kijamaa, lakini tulikuwa na opportunity ya kusafiri nchi zote, Uingereza, China, Egypt, nani, Greece, etc. etc. Nilivyorudi Tanzania nikafanya kazi benki, pia nikajifunza biashara. Ulianza kwa kutuambia kwamba tuseme mambo mazuri for the past 25 years, na mimi being a business person for the past 25 years nimekuwa kwenye biashara na nimeona jinsi Tanzania ilivyokuwa inaendelea, unaona, kutoka kwa ilivyo change kutoka kwenye ujamaa kuja kwenye capitalism. Kwa hiyo nilikuwa ndani ya hiyo kitu. Naipenda nchi yangu, ni nchi nzuri, ni nchi kubwa na ina opportunities, na sisi ni matajiri, matajiri sana. Nimefanya biashara na nimepata favor kutoka kwenye mabenki na kutoka serikalini. Nilianza biashara kwa kutumia 1.3 million T shillings 1993 kama mkopo. 1990, 19, by 1994 nilikuwa nimeshatengeneza 15 million T shillings. Nikaweza kununua nyumba. Nikaendelea kukopa 1995 $30,000. Nikaendelea nikafanya biashara kwenye logistics na clear na supply and marketing. Nikawa nimeshatengeneza capital ya $2 million by the year 2000. Kwa hiyo naheshimu sana mabenki bwana, mkopo ni pesa na pesa ni nafsi. Ukitumia vizuri na malengo inakutoa. Nashukuru serikali za awamu zote kwa sababu sijapata shida, ingawa sheria zinakuwa ni challenge, lakini mimi najua maisha ni challenge, na ninaamini kwamba being a business person, yani kwa mfanyabiashara ni mtu ambaye anatatua matatizo. Kwa hiyo every single day mimi ni mtu wa kutatua matatizo, mpaka watu wananiuliza kwani hayo matatizo huyaoni? Naambia hivi, I expect matatizo.
Naona. Kwa hiyo naishukuru serikali sasa hivi hawajui maana ya kuwa kufanya kazi, to be resourceful.
Unakuwa kama Faust.
Fundisha mtu tangu utoto wake to become resourceful, kwamba wewe uko duniani unatembea, the only reason kwa nini unatembea ni to become resourceful. Hiyo ni moja. Kwa hiyo kwenye elimu, kwenye curriculum, na hii ni nguzo mojawapo ya maendeleo, kuitambua Tanzania. Mtu akiona mti ajue mti ni nini, akiona jiwe ajue jiwe ni nini, akiona udongo ajue udongo ni nini. Utauliza watu vitu maswali hapa Tanzania, kitu fulani ni kitu gani, mpaka unakaribia kulia. Unaona, na huyo ni mfanyakazi wako. Akishajua hapo juu, tuna shida nyingine ya human capital. Unaona, watoto wajifunze kwa vitendo wakisaidiwa na hizi shule za VETA. Mimi nimesoma, nina masters, lakini along the way nimefanya kazi nyingi sana za kujifunza kwa vitendo. Unaona, kuanzia nilivyokuwa mtoto nyumbani, babu yangu alikuwa ni tajiri, baba yangu, bibi yangu, lakini tulikuwa tunafundishwa kufanya kazi. Kwa hiyo sina shida, kazi ya kufagia najua, kupika, yani everything. Unaona? Hiyo imenisaidia katika maisha na katika biashara pia. Unaona, unakuwa sio tu binadamu, unaelewa vitu vingi. As a result, ukiwa na mfanyakazi wa aina hiyo pale ofisini pataendelea sana na nchi itaendelea kwa ujumla. Kitu cha tatu, tujenge, tulenge dira hiyo ilenge kulinda rasilimali za taifa. Wawekezaji wengi tuwe ni wazawa, kwa sababu ni nchi ni yetu. Mgeni hawezi kujengea nchi yako, atafanya kazi kidogo, atachukua hela nyingi arudishe kwao. Sisi ambao tutakuwa tumeshauelewa ule mchoro kutoka kwenye think tank, tutaenda sambamba na dira ya taifa. Naona tupewe kazi kubwa kubwa, kwa mfano kuendesha bandari ambayo haijajengwa, Terminal 3 iko tupu, chukua mama, jenga, si ndio? Umesema unataka uwekezaji wa ndani. Haya, kama nimefanya miaka yote hii 34 bila partnership, I can do it solo, yeah, au na watu wengine, kwa sababu you need only brains. Unaona, bandari kavu ambayo nayo nimejenga mwenyewe na I know how to build the surface ya bandari, sio lazima ni kwa sababu mkopo niliopewa ulikuwa ni mdogo sana, ningeajiri contractor asingeweza kunijengea. Kwa hiyo I had to build myself. Unaona, na pia kuagiza vitu you have to think. The law of thinking must be applicable, kwamba unataka uwe na bandari kavu iwe na surface ngumu, lakini pia unataka machineries. So ukiagiza machineries Ujerumani you lose 1 million, lakini nikiagiza components, chassis nikatoa China, engine nikatoa Ujerumani, nikiunganisha it will cost me instead of $1 million natumia dola 300,000. Unaona, kwa hiyo umefikiri kupata ile kitu na vitu vingine. Unaona, kwa hiyo hata biashara zingine ambazo kumekuwa na brainwashing for many many years, let's say thousand years, kufanya Waafrika wawe chini. Nilikuwa naomba kwenye dira tupewe upendeleo tuweze kufanya hizo kazi ngumu. Okay? Pia kwa kutumia VETA tunahitaji kutrain local Tanzanians kulinda uchumi wetu, tuwajengee capacity ile ile ya kufikiri. Unaona? Tuwe na viwanda vidogo vinavyoweza kusaidia viwanda vikubwa. Let's say tuwe na kiwanda cha kutengeneza mold. Mold hiyo inatengeneza nini? Unatengeneza mold, baada ya kuagiza taa ya Mercedes Benz nje, watu watengeneze taa ya Mercedes Benz hapa. Baada ya kuagiza mold ya kutengeneza some of the bearings na vipuli vingine vitengenezwe hapa hapa, sambamba na kuangalia kwamba chuma yetu ya Mchuchuma tutaitumia sisi wenyewe. Kwa sababu gani? Miaka ya nyuma Kabla hatujazaliwa sisi kama sisi masenior citizen na miaka ya nyuma kabisa, Watanzania walikuwa na majembe yao, walikuwa na visu. Kwa hiyo we had the iron smith, si ndio? Watu wanaotengeneza chuma, sijui walipotelea wapi na ilipotelea lini. Tuanze kidogo kidogo bila kufikiria kwamba tumechelewa. Unaona, tunakuwa na walimu wazuri wa AI. In the coming 10 years tutakuwa na watu wetu ambao wanaweza kuwafundisha watoto vizuri kujitegemea, kufikiri, kutumia AI, sijui kuweka mafaili kwenye cloud etc etc. Unaona, mwalimu alipwe vizuri, unaona, kwa sababu mwalimu ni nguzo. Sisi hapa wengi tunajidai, lakini tunajidai kutokana na tulifundishwa na walimu wazuri, tulifundishwa elimu mpaka tabia, mpaka kujitegemea, mpaka kujilinda, kulinda mwili wako wenyewe unafundishwa na mwalimu. Hapo hapo mwalimu mzuri, cost of living iangaliwe, minimum cost of living na mshahara. Je, unatosha au utafanya watu waibe? Unaona? Je, huu mshahara unamtosha huyu jamaa kukwea basi kwenda mpaka ofisini kwake akae salama? Je, mshahara unatosha kununua kilo za maharage na mahindi? Tufanye vyakula vya chini, nyama mara moja kwa mwezi au mara moja kwa wiki, mara moja kwa wiki, mayai mara mbili kwa mara nne kwa wiki, baba akiwa nyumbani Jumapili. Kwa hiyo kwa familia ya watoto wanne wapate mayai, wapate protein, wapate nini. Kwa hiyo mshahara uende hivi, dira ya taifa hiyo. Kila Mtanzania atakuwa na uwezo wa kusafiri kutoka anapokaa kwenda kazini kwake kwenye huo huo mkoa, kwenye around that kwenye vicinity yake, watoto wake watasoma kwenye sehemu hiyo hiyo. Unaona, education system iwe iko kwa kila binadamu, kwa sababu upende usipende utaishi naye, utaishi na hao jamaa ambao wewe watoto wako wamesoma Santa Joseph, ataoa mtoto wa umomo na huwezi kumkataa. Unasema hivi imetokea lini? Education system haikulingana. Education ni haki ya kila Mtanzania, especially education ya darasa la kwanza mpaka la saba, na tukiweza tuongezee mpaka ya form 4. Watoke wamekomaa. Wakimaliza hiyo hawana haja ya degree, ni mwendelezo tu, kwa sababu si atakuwa anajua kusoma na kuandika na kucorrelate issues, si ndio? Kwa hiyo ataendelea vizuri na chakula anacho yani chakula cha kawaida, anaweza kulipa umeme na nini. Sababu moja iliyonifanya niache kufanya, nitoke serikalini kufanya kazi, mshahara ulikuwa hautoshi. Napiga hesabu na lala nafanya nini wapi. Nikasema hivi hao wafanya biashara wanafanyaje? Na mimi ngoja niende upande wa pili, angalau kuna nafuu kidogo. Sasa minimum salary iangaliwe ili watu wasiwe na mawazo tofauti tofauti. Unaona, shule, chakula watu wapate, viatu vya kuvaa kila mtu apate, na nguo za kawaida za vitenge. Mipango miti. Tanzania ina takribani square mita ngapi? 935,900 something ya square meter. Na hizo hatuwezi kuzipanua tena, tumuombe Rwanda kidogo na Burundi, au tuongeze tufanye ocean reclamation. Nchi ni kubwa, nchi ni nzuri. Tukishakuwa na mipango yetu ya miaka 200, tuwe strict. Settlement ziwe kwenye sehemu ambazo ziko identified, sio kwenye kupita pembeni ya barabara. Hapana. Mji wa Chalinze unakaa hapa, sehemu nyingine zote tunaachia viwanda, mbuga za wanyama, mashamba. Watu wataonyeshwa kwamba bwana, hapa ni sehemu ya kuishi na wengine wote, hii sehemu land yote ni ya mashamba na hii nyingine tumeitunza. Hebu angalia China. China population yake ni kubwa, lakini ukisafiri si unakuta sehemu za wazi nyingi sana. Wameshafikiria kabla ya muda kwamba sehemu ya kuishi sio ya msingi, lakini sehemu ya kulima, kupata chakula cha kutosha na kutengeneza vitu vingine ambavyo vitatuletea pesa ndio muhimu, si ndio? Kwa msingi huo Wanakaa sehemu moja. Tumetapakaa, Mheshimiwa Waziri.
Tumetapakaa.
Ukisafiri kutoka Dar es Salaam huko Morogoro, barabarani magari yamejaa. Na AI tutakuwa tunaishije? Si ndio? Kama huna settlement, una mahali pa kulima, mtu ana passion unataka haizipatikani, ana kashamba kadogo tu. Lakini ukisema tunawaonyesha hapa ni pa kulima passion, hapa ni pa kulima mchele, hapa ni pa kulima mahindi, sehemu hii ni ya kupanda miti tu. Unaona, miti inahitajika. Kwa hiyo pote tunakaa hapa, tunakaa na huku tunakaa. Tutumie ardhi yetu vizuri kwa kuangalia kwamba baada ya miaka 200 population yetu itakuwa ni kubwa sana. Huwezi kujua watu watakuwa wameongezeka exponentially, wanaweza kuwa ni mabilioni au milioni 800. Watakaaje? Watasafiri namna gani? Kuondoa shida ya kusafiri kutoka nyumbani kwako mpaka airport au Mbagala for 3 hours. Mheshimiwa Mwenyekiti, nayo mengi, lakini nitarudi kusoma tena.
Nashukuru. Sawa, utatupa.
Alafu nitakuja kutoa mawazo zaidi.
Utatuandikia. Tunashukuru.
Lakini mawazo ninayo kama visionary.
Yeah.
I love the country, I have my own vision kwa sababu nina watoto, nina wajukuu wengi and nawafikiria kwamba karibuni sisi tutakuwa tunaiachaje Tanzania, tunaiacha katika mikono ya aina gani? Wasio wanakuja wanatembea. Kaburi la bibi liko wapi? Chapa. Hakufikiri. Unaona? Sasa tuna shida. Unaona? Kwa hiyo sisi Mungu ametupa muda kama sisi maisha marefu, lakini tuna mawazo na brain is still functioning.
Yeah, you can see that. No doubt, no doubt about that.
Kwa hiyo lazima tumsaidie Mwenyezi Mungu kuifanya dunia iwe the better place to live.
Asante sana.
Si ndio?
Sawa.
Na the better place to live inaanzia kwenye akili yangu, yako na ushirikiano.
Thank you.
Asante.
Thank you very much.
Je, unavutiwa na mada zetu? Tupe like na subscribe kufuatilia mada zetu zaidi.